إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله فاضل بين مخلوقاته، ففضل بعض البشر على بعض، وفضل بعض الأماكن على بعض، وفضل بعض الأزمنة على بعض، وخص الأشهر الحرم بالذكر. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah aliyekuwa ametukuka. Wa'lamu, na tambueni, anna Allah fadala baina makhluqatihi, hakika Allah amefadhilisha baina ya viumbe wake. Fafaddala ba'd al-bashari ala ba'd, Allah akafadhilisha na kuwafanya bora baadhi ya viumbe kuliko baadhi ya viumbe wengine katika wanadamu. Wafaddala ba'd al-amakin ala ba'd, na akafadhilisha baadhi ya sehemu kuliko sehemu nyingine. Mathalan, katika sehemu ya Makka na Madina akazifadhilisha kuliko sehemu nyinginezo. Wafaddala ba'd al-azmin ala ba'd, na Allah akafadhilisha baadhi ya nyakati kuliko baadhi ya nyakati nyinginezo. Wa khassa al-ashhur al-hurum bidhikr, na Allah akahusisha kuitaja miezi mitakatifu ambayo ameitaja katika Qur'anul Azim, Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha utukufu wake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, anasema Allah aliyekuwa ametukuka, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi, idadi ya miezi 12 katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tokea Allah subhanahu wa ta'ala aumbe mbingu na ardhi, katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala idadi ya miezi ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 Kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, basi hiyo ndiyo dini madhubuti, dini ya kisawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitakatifu au miezi yote 12. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika kufanya maasi na kufanya mambo ya munkarat na kufanya mambo ya shirkiyat na mambo mengineyo. Msidhulumu nafsi zenu katika miezi 12, hasa lakini katika miezi hiyo mitakatifu, miezi minne. Ibadallah, waja'ala Allah ta'ala min hadhihi al-ashhur arba'ata ashhurin huruman. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika hii miezi aliyoitaja miezi 12, akajalia miezi minne ni miezi mitakatifu. Waqad fassaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith, na amelitafsiri jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hiyo miezi minne mitakatifu ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, amelifasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuitaja kwa majina katika hadithi. Wa dhakara annaha thalathatun sardun, na akataja Mtume alayhi salatu wassalam kuwa miezi mitatu ni yenye kufuatana, miezi mitatu ni mitawaliyat, sardun ni yenye kufuatana, wa wahidun fardun, na mwezi mmoja uko peke yake. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hajjati alwadaa, katika hija ya kuaga, akasema inna az-zamana qad istadaraka hay'ati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat dhul qa'dah wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi bayna jumada wa sha'ban, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wassalam akasema inna az-zamana qad istadaraka hay'atihi, hakika ya nyakati, hakika zama zimezunguka kisha zimerudi kama zilivyokuwa zilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, tokea Allah alipoumba mbingu na ardhi, as-sanatu 12 shahran, mwaka mzima una idadi ya miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna idadi ya miezi minne ni miezi mitakatifu. Thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana, ni yenye kufufuliza. Akaitaja Mtume alayhi salatu wassalam Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, mfunguo pili na mfunguo tatu, kadhalika na mfunguo nne. Wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ya Mudhar ambayo iko baina ya Jumada na Sha'ban, mfunguo tisa na Sha'ban. Rajab nao ni katika mwezi mtakatifu, lakini uko peke yake ni fardun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ibadallah, wa sababu hurmatiha, na sababu ya kuwa ni mitakatifu miezi hii, umurun iddatun, ni mambo mingi Allah ametaja, au kuna mambo mingi katika sheria imetajwa. Minha, katika hizo, li'idhami hurmatiha, ni kutokana na ukubwa na utukufu wake miezi hiyo. Kadhalika wa hurmati dhambi fiha, na ukubwa na uharamu wa kufanya dhambi katika miezi hiyo mitakatifu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hibru hadhihi al-umma, anasema Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma radiyallahu anhuma, anasema alipokuwa akielezea aya hii ya suratu at-Tauba akasema ikhtassa Allahu arba'ata ashhurin ja'alahunna huruman wa'azzama hurumatihinna وجعل الذنب فيهن أعظم وجعل العمل الصالح والأجر أعظم. أنا سيما رضي الله عنهما اختص الله 4 أشهر، الله ميخصيش miezi minne mitakatifu, ja'alahunna huruman, Allah akaifanya miezi hii mitakatifu, akaifanya miezi hii minne kuwa ni mitakatifu, akaihusisha kuitaja, kadhalika akaifanya miezi hii minne ni mitakatifu. Wa'azzama hurumatihinna, na Allah akalifanya jambo lake la utukufu miezi hii akaiadhimisha, akaifanya ni mitukufu zaidi miezi hii minne ambayo tumeitaja katika hadithi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Waja'ala adh-dhanba fihinna a'zam, Allah akafanya akajalia kufanya dhambi katika miezi hiyo mitakatifu minne kuwa dhambi lake linakuwa kubwa sana kuliko kufanya madhambi katika miezi mingineyo isiyokuwa miezi minne mitakatifu. Waja'ala al-'amala as-salih, Allah kadhalika akajalia kufanya matendo mema katika miezi hiyo mitakatifu, wal ajra, na ujira wake kadhalika a'zam, Allah akajalia ujira wake ni mkubwa. Kufanya amal na ajir unakuwa mkubwa zaidi katika miezi hiyo mitakatifu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza utukufu wake. Ibadallah, kwa hiyo mtu asiseme tu tuko mfungo wa pili. La, mfungo wa pili ni Dhulqa'da, ni katika miezi mitakatifu, na kuna matukio mengi yamefanyika katika Dhulqa'da, bali umra zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa katika Dhulqa'da, na baadhi ya vita vilikuwa katika Dhulqa'da na mambo mengineyo matakatifu. Kwa Dhulqa'da mfungo wa pili ni katika miezi mitakatifu, kwa mtu achunge, akifanya amal Allah anailipa maradufu amali njema, na akifanya madhambi Allah dhambi lake analifanya kubwa. Kwa tuitukuze miezi hii mitakatifu vile ambavyo Allah ameitukuza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، لقد أظلنا شهر ذي القعدة ومن فضائله، وحقيقة umetuingilia sisi mwezi wa Dhulqa'da, mfungo wa pili, leo ikiwa ni tarehe 6 katika mfungo wa pili. Miongoni mwa fadhila zake ni nyingi. Dhulqa'da min ashhuril hurum, ni katika miezi mitakatifu kama tulivyotaja aya ya Allah na hadithi ya Abi Bakra radhiyallahu anhu, bighairi khilafin, pasina na khilafu yoyote katika wanachuoni. Wa huwa awwalu al-ashhuril hurum al-mutawaliya, nao ndio mwezi wa kwanza katika ile miezi mitakatifu iliyofuatana, ni Dhulqa'da, mfungo wa pili ambao tuko ndani yake. Ibadallah, waqil, na pamesemwa inna tahrima Dhulqa'da kana fil jahiliya liajli sayri ila alhajj, na pamesemwa hakika ya kwamba sababu ya kuwa Dhulqa'da ni mwezi mtakatifu ni kutokana kwa ajili ya kuwa katika enzi za jahiliya ilikuwa watu wakienda haj katika mwezi huu wa Dhulqa'da. Allah subhanahu wa ta'ala akaujalia katika miezi mitakatifu. Wasummiya Dhulqa'da, na umeitwa Dhulqa'da liqu'udihim fihi 'anil qital, kwa sababu kutokana na watu wa jahiliya Makuraish ilikuwa wakiketi wakikaa katika mwezi huu, wala ilikuwa hawapigani vita, ndio maana ukaitwa Dhulqa'da. Pia unaitwa Dhulqa'da, yote ni sawa, mfungo wa pili. Na huu ndugu zangu katika imani, shahru Dhulqa'da huwa shahru alhadi ashara min shuhuri sanati alhijriya, ni mwezi wa 11 katika miezi ya hii kalenda ya Kiislamu. Huu ndio mwezi wa 11 katika at-taqwimu al-hijri, katika kalenda ya Kiislamu huu ni mwezi wa 11. Waislamu wengi wameghafilika hilo kujua miezi yao. Tukitoka hapa tunaingia katika mwezi wa 12 ambao ni Dhulhijja, mfungo tatu, na ndio mwezi wa mwisho katika kalenda la Uislamu, nao ni mwezi mtakatifu. Kisha tunaingia mwezi wa kwanza ambao ni Al-Muharram, nao ndio mwezi mtakatifu pia. Ibadallah, huwa aidan, vile vile mwezi huu wa Dhulqa'da min ashhuri al-hajj allati qala Allah ta'ala fiha, hii ndio miezi ile ambayo miezi ya hija, mtu akitaka kuhirimia kwenda hija anaanza kuhirimia katika miezi hii ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika suratul Baqara, anasema al-hajj ashhurun ma'lumat, hija imewekewa miezi yake maalum. Qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, amesema Ibn Umar radiyallahu anhuma, ashhurul hajj Shawwal wa Dhul Qa'dah wa ashrun min Dhil Hijja. Hii Allah alipotaja ashhurul hajj ni Shawwal, ni mfunguo mosi unaanza kuhirimia Kwenda hija unaanza kuhirimia mfungo mosi ambao umetoka mwezi huu, wa Dhulqa'da, na mfungo pili ambao tuko ndani yake, wa ashru min Dhulhijja, na yale masiku 10 ya mfungo tatu. Hii ndio miezi ya hija, mtu anahirimia katika miezi hii. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hibru hadhihi al-umma wa turjuman al-Quran, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, min as-sunnah, na katika sunna, alla yuhrima bil hajj, pasihirimiwe hija, illa fi ashhuri al-hajj, isipokuwa katika miezi ya hija. Miezi ya hija ni ipi? Ni hii tuliohitaji, ambayo ni Shawwal wa Dhulqa'da wa ashru min Dhulhijja, na masiku 10 ya mfungo tatu. Rawahu al-Bukhari. Ibadallah, kadhalik yustahabbu, inapendekezwa as-siyam, kufunga fi shahri Dhulqa'da, kufunga katika mwezi wa mfungo pili, kwa sababu ni mwezi mtakatifu. Duna itimadi takhsis ayamin minhu bifadlin zaid, lakini kwa sharti pasina kwa kuegemeza siku yoyote ya umaalum kwa ati siku hii ina fadhila bora zaidi katika siku ya mfungo pili. La, haijaja hadithi yoyote kuelezea utukufu wa siku maalum ya kuifunga katika mfungo pili. La, funga tu siyam mutlaq, siyam za kuachilia moja kwa moja. Unaweza kufunga Jumatatu, Alhamis, kadhalika al-ayyamul bid, masiku meupe, tarehe 13, 14, 15. Uweza ukafunga siku ukala ukafanya amali nyingine njema, kwa sababu ni katika miezi mitakatifu. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i fi al-Majmu' katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, anasema qala ashabuna, wamesema ashabuna, ashabu wetu, ambao anakusudia ashabu Shafi'iyya katika madhhabi ya Shafi'iyya, akasema wa min as-sawmi al-mustahabbi, na miongoni mwa saumu ambazo zinakupendekezwa kufunga, saumu al-ashhuri al-hurum, ni kufunga miezi mitakatifu. Wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja, nayo ni Dhulqa'da mfungo pili na mfungo tatu, wal Muharram na mfungo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab, wa afdaluha al-Muharram, na mbora wao katika miezi hii ni mwezi mtakatifu wa mfungo nne. Kwa hiyo mtu ni sunna kufunga siyam mutlaqa na kufanya matendo mema na kujiepusha kufanya mambo ya hatari na mambo ya dhulma na mambo ya munkarati na muharramat na mambo ya shirkiyat na mambo mengineyo katika bid'a. Tufanye mambo mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم.